Magwanda yao, hatutajali nyota zao, hatutajali mitutu yao. Polisi atakayebeba kura bandia ni halali yetu. Ni lazima tuwe na mbinu za kukabiliana na wizi wao wa kura, kuwa na mbinu za kukabiliana na mbinu zao za hovyo katika uchaguzi. Nataka niwaambie watu wa Tunduru ya kwamba tumepata majawabu ya namna ya kukabiliana na CCM kwenye kituo cha kupigia kura. Tunataka tuyapeleke mapambano yetu kwenye kituo cha kupigia kura. Tunajua CCM wanatumia kura bandia. Kura bandia zinapigwa halafu zinaletwa kwenye kituo cha kupigia kura. Kwa bahati mbaya sana, kule Kigoma tulimkamata afisa wa polisi mwenye nyota 3 akiwa amepakia kura bandia kuziingiza kwenye kituo cha kupigia kura. Afisa yule alichokipata, sidhani kama atarudia jambo lile alilolifanya kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na nataka tutangaze rasmi hapa, na maafisa wa polisi wako hapa watusikie, kwamba hatutajali magwanda yao, hatutajali nyota zao, hatutajali mitutu yao. Polisi atakayebeba kura bandia ni halali yetu. Tunajuana, tunaishi pamoja. Polisi wana ndugu zao. Kama ni polisi mwanaume ana mke, kama ni polisi mwanamke ana mume. Wana mama zao kama sisi tulivyo na mama zetu, wana watoto wao kama sisi tulivyo na watoto wetu. Polisi atakayebeba kura bandia mwaka huu, kama si yeye, ni mkewe au mzazi wake au mtoto wake, tutamalizana naye. Na nalisema ili walisikie, na ninajua wako hapa wanarekodi, narudia. Namwambia IGP Wambura, polisi wako yoyote atakayebeba kura za bandia, yule inspekta tuliyomkamata polisi, kile ni cha Kigoma, kile ni cha mtoto, tutadili naye huyo polisi. Kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zao. Kura yako ni mali yako. Kura yako ndio inaamua nani awe mbunge wako, nani anayekwenda kuamua sheria gani ipite, nani anayekwenda kuamua bajeti yako. Kura yako ndio inayoamua diwani anayekwenda kuamua utozwe ushuru au usitozwe ushuru. Leo katibu mkuu wa chama Ado Shaibu ametoa kauli kuhusiana na mienendo ya maafisa wa polisi na watu kutoka ofisi za wakuu wa wilaya. Wanapiga simu kwenye majimbo kuuliza wagombea wetu, kutaka taarifa za wagombea wetu. Sheria ya uchaguzi haitaji popote kazi ya polisi. Polisi hahusiki kwa namna yoyote na mchakato wa uchaguzi. Kazi ya polisi ni kuja kutulinda kama hivi anavyotulinda hapa. Hawana kazi nyingine. Ndio kazi ambayo wanalipwa mishahara, ndio kazi ambayo tunawavalisha bure. Ukimtazama afisa wa polisi leo, huyo aliyoko mbele yako, mtazamo, kofia aliyovaa tumelipa sisi, uniform alizovaa tumelipa sisi, buti alizovaa tumelipa sisi. Polisi hana kiwanda, polisi hana shamba. Mmewahi kusikia shamba la polisi? Ila mmewahi kusikia shamba la magereza, si ndio?
Mmewahi kusikia shamba la JKT, si ndio? Mmewahi kusikia shamba la polisi? Polisi hawa tunawalisha sisi, tunawavalisha sisi, wakistaafu tunawalipa pensheni sisi. Kwa hiyo polisi hawa wanapaswa kutulinda sisi, sio kutuonea, sio kutupiga. Buti zao walizovaa ni kodi ambayo wana CCM wamelipa, ACT wamelipa, wasio na vyama wamelipa. Wajibu wao ni kutulinda ACT, kuilinda CCM, kulinda wasio na vyama. Sasa hao maafisa wa polisi wanaopiga simu kwa viongozi wetu kutaka kujua wagombea wetu wa udiwani, wagombea wetu wa ubunge, wana mamlaka gani ya kufanya hivyo? DC, ofisi ya DC wanapiga simu kuwatafuta wagombea wetu, ma DC Magu, Kilwa, Lindi na Chingwea na maeneo mbalimbali ya nchi. Leo katibu mkuu ametoa kauli, na leo leo jeshi la polisi wamejibu ile kauli. Katibu mkuu amemwandikia barua IGP kumwambia polisi hawana nafasi yoyote kwenye mchakato wa uchaguzi, hawana. Kwa nini wanatafuta taarifa za wagombea wetu? Na mimi namwambia IGP ndugu Wambura, Kamanda Wambura, kwamba polisi hawana nafasi yoyote kwenye mchakato wa uchaguzi. DC, mkuu wa wilaya, hana nafasi yoyote kwenye mchakato wa uchaguzi. Mtu ambaye ana haki ya kupata taarifa za wagombea wetu ni tume ya uchaguzi peke yake. Kwa hiyo kama polisi wanahitaji taarifa za wagombea wa vyama vya siasa, wawasiliane na Ramadhani Kailima wa tume ya uchaguzi. Lakini hata huyo tume ya uchaguzi hapati hao wagombea mpaka wao wamerudisha fomu ndio ataweza kuwapata. Kwa hiyo polisi wasubiri watu warudishe fomu, wawasiliane na tume, waache kuwasumbua viongozi wetu wa ngazi za majimbo kwa mambo kama hayo. Na tumewaagiza viongozi wetu wote nchi nzima kwamba wasitoe ushirikiano wowote kwa polisi, wowote ule. Jana tulikuwa kule na Masakata, tumefanya mkutano, tumemaliza mkutano, watu wanataka kutusindikiza tuingie kwenye magari tuje zetu Tunduru kulala. Polisi wanawazuia watu kutusindikiza. Inawahusu nini? Hamna shida yoyote, hapakuwa na vurugu zozote. Leo watu wetu wametoka kwenye mkutano, tumetembea, viongozi wetu toka jimbo zima wako hapa. Hapa ninavyozungumza, jimbo zima la Tunduru Kaskazini, kila kata iko hapa. Wamemaliza mkutano, wametembea, wamekuja hapa. Mmesikia hata sisimizi amekanyagwa? Mmesikia tatizo lolote? Sasa hiyo ya jana na Masakata, polisi walikuwa na shida gani? Walikuwa na shida gani? Hawa polisi wajue tu kitu kimoja, kwamba wewe unaweza kuwa OCD leo, mimi leo naweza kuwa mbunge hapa, napiga maneno tu, napiga story tu, Mtutura akawa mbunge hapa, napiga maneno tu, Kiza akawa hapa, napiga maneno tu, mbunge kutoka Kigoma Kaskazini huko. Lakini kesho mimi ndo rais, ndo nateua IGP, ndio nayoamua pensheni zenu. Mtutura kesho ni waziri, Kiza kesho ni waziri, Janeti kesho ni waziri. Polisi wekeni akiba. CCM muda wao umekwisha, wataondoka tu. Wekeni akiba wazee, wekeni akiba. Hii nchi ya kidemokrasia, Inawezekana CCM wamekaa muda mrefu sana, watu wakadhani hawawezi kutoka. Wanaweza kutoka na watatoka. Kule Mexico kuna chama kilikuwa kinaitwa Institutional Revolutionary Party, yaani chama cha mapinduzi ya kitaasisi. Institutional Revolutionary Party kilikaa madarakani miaka 71 na kilipigwa, kiliondoka. CCM imefika miaka 70 madarakani, wataondoka tu. Polisi, na hasa polisi vijana, young people in the police force, msiwasikie wakubwa wenu ambao wamefikisha umri wa kustaafu. Nyie ndio mtakaokuwa ma OCD, ma RPC, ma RCO wakati mimi ni rais. Wekeni akiba. Msiwasikie hao wazee, watawapoteza. Na mimi nitakumbuka nilivyokuwa Tunduru, kuna askari mmoja kijana hivi alikuwa na heshima sana. Yuko wapi? Mimi na rafiki yangu ni rais. Mimi SADC, hizi nchi za SADC hizi zikikaa, nchi za SADC, yaani nchi 16 za Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika, Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika Kusini mwa Afrika, SADC, Southern African Development Community, wakikaa kwenye vikao vyao kuna marais watano nikitetwa wananiambia. Sasa mmoja wa rais ni rafiki yangu sana sana, yeye alikamatwa akafungwa kule gerezani. Kwa kuna afisa mmoja wa magereza ambaye wenzake wakienda kumpiga yule, alikuwa kiongozi wa upinzani wakati ule, yeye anakinga yule asipigwe na anahakikisha anapata chakula, anapata matibabu na kadhalika. Jamaa si akawa rais. Kazi yake ya kwanza ilikuwa ni kuteua mkuu wa magereza Zambia, Zambia nzima. Alafu akamteua yule kijana yule. Sasa yeye alikuwa na cheo cha chini, kwa hiyo ikabidi apandishwe vyeo mfululizo, ndio mkuu wa magereza Zambia sasa hivi. Kwa hiyo polisi, hasa maafisa vijana wa polisi, wekeni akiba, wekeni, kwa sababu hujui bwana kesho itakuwaje.